Wilaya ndugu Jovinus Ezekiel Kamugisha na nafasi ya mjumbe kamati ya utendaji wilaya ndugu Amduni Abduli Juma. Tunashukuru uchaguzi umeenda vizuri. Sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti aliyeteuliwa ili aweze kuendelea na utaratibu mwingine.
Kwa kunichagua mimi kama mwenyekiti wenu na kamati tendaji yangu yote, ndugu yangu Majala, Amduni na Jovinus pia nawapongeza kwa kuchaguliwa. Hongereni sana. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya mwenyekiti na katiba yetu inavyotuelekeza, inanipa nafasi ya kumchagua makamu mwenyekiti na katibu wa chama chetu cha mpira wilaya ya Karagwe. Nitaomba nimpendekeze kwenu ili nanyi mumthibitishe makamu mwenyekiti wangu ambaye atakuwa ni Angela Alois. Sio kama mnamfahamu. Kwa jina maarufu ni Mama Derrick Millennium. Nyinyi wote ni mashahidi, mama huyu amekuwa mdau mkubwa wa soka ndani ya wilaya yetu. Hakuna sehemu timu yetu imekwenda bila Mama Derrick pembeni. Na leo ilibidi awe hapa, nimeongea naye alipata msiba Muleba. Nikamwambia hilo la msiba halitukuondolei sisi kuteua kuwa makamu mwenyekiti wetu. Kwa hiyo niombe mpokee jina hilo na kwa ridhaa yenu tuambie kabisa kama mmethibitisha kuwa yeye ndio mnamkubali kuwa makamu wetu.
Ndio.
Asanteni. Nitaomba nimteue katibu wetu ambaye tutafanya naye kwa sasa, ambaye pia amekuwa mdau wenu wa mpira, mchezaji wenu wa mpira, striker mkubwa wa wilaya ya Karagwe, ndugu yetu Albert Alois. Kwa hiyo ndugu Albert atakuwa ndio katibu wetu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Karagwe.
Hapo zamani wakati mimi nikiwa katibu wa chama cha mpira mkoa wa Kagera, ndugu yangu mliyemchagua kuwa mjumbe wa
Mkutano mkuu mkoa,
mkutano mkuu alikuwa ni mchezaji, alikuwa anachezea mpaka timu ya mkoa wa Kagera kwa kipindi kirefu sana. Ni mchezaji mzuri na nini.
ndugu Majera.
Hakuna wilaya ambayo ilikuwa ina vipaji kama wilaya ya Karagwe. Nafikiri mnalifahamu hili.
Sahihi kabisa.
Lakini kidogo katika kipindi hiki cha miaka minne mitano, hata nyinyi wenyewe mmesema hapa, kumekuwa na kamdororo fulani kwa jinsi ya mpira wetu unavyoendeshwa katika wilaya ya Karagwe. Lakini hii inatokana na kutokuwepo, kulikuwa hakuna active viongozi. Sasa kwa kupata hii kamati ya utendaji, ninaamini sasa hivi Karagwe itaamka. Ninachopenda kuhakikishia na kuahidi, katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe, huwa mashindano yoyote yakifanyika ya ligi ya mkoa ina tabia ya ligi kujiendesha. Ni eneo ambalo tunapata mapato makubwa sana. Ligi inajiendesha kwa kulipa gharama za waamuzi, viongozi wanaosimamia na kila kitu. Ni waahidi, endapo mtachezesha ligi ya wilaya mkawa na vilabu ambavyo vinakidhi, kituo cha ligi ya mkoa mwaka huu tutakiweka hapa Karagwe. Hiyo ni moja. Namba mbili, wakati wa mashindano ya Bashungwa, nafikiri mliona nilikuwepo hapo, tuliongea na Mheshimiwa Waziri Bashungwa, aliniahidi kwamba atapambana kadri atakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha uwanja wenu unakuwa tayari. Na aliniambia kuna mpango, alikuwa anaongea na halmashauri waweze kuwekea carpet.
Sio nimemwambia.
Na ukiangalia sasa hivi gharama za kuweka carpet ni ndogo. Uwanja wetu wa Kaitaba pale mnaouona pale uliwekwa carpet kwa gharama kubwa sana kwa sababu ya kulipa ushuru. Ule uwanja umetengenezwa, katibu wangu anakufahamu, walikutengeneza ile pichi na yani mpaka kukamilika ulitumia dola 749,000, zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Lakini leo hii huu uwanja wenu huu hapo, kama uongozi kutoka kwa Karimu ambaye ni mneki kushirikiana na mbunge ambaye ni waziri, wakiibana halmashauri kununua nyasi bandia kuziweka pale haifiki hata milioni 300.
Tumeshafanya hesabu.
Na sisi tutajaribu kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri kupitia kwa mneki Ikiwezekana uwanja huu ukamilike ili ligi ya mkoa mwezi wa 8 ya wilaya ichezwe hapa, mwezi wa 10 tucheze ligi ya mkoa hapa. Jingine ni ile alilozungumza mjumbe pale ambaye imemchagua. Wako watu wanadhana kwamba chama cha mpira wa mguu cha wilaya ndio kina dhima ya kugharimia vilabu. Hapana, kwa mujibu wa katiba ya TFF, CAF, FIFA na KRFA, jukumu la kugharimia au kuendesha timu ni la timu yenyewe, kwa sababu chama cha mpira wa miguu ngazi ya wilaya, mkoa au taifa haina chanzo chochote cha mapato cha kuendesha timu ya mpira wa miguu. Chama cha mpira wa miguu wilaya ya Karagwe ambayo tutavaana na Karimu, kama tukianzisha mashindano ya wilaya tunataka Karagwe icheze na Muleba au Ngara, timu hiyo ikakosa, hapo sisi tutamvaa Karimu mpaka vita. Sambamba na mimi Royal Eagles yakianza mashindano ya kitaifa kwamba tunataka timu ya mkoa wa Kagera, nikishindwa kupeleka timu ya mkoa, nyinyi wenyewe mtanivaa mimi. Hapo mimi na mimi nitamvaa mkuu wa mkoa, nitamvaa rasi, tutavaa wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa waweze kuichangia hiyo timu. Programu hiyo ya kuanzisha timu za wasichana ili tuweze kuibua vipaji vya mpira wa miguu kwa wanawake.
Hii itawasaidia nini akina mama hasa hata hawa watoto chipukizi wa kike?
Tunaomba hili jambo lingeanzia hata katika shule zetu za msingi. Kama unavyoona TFF walianzisha programu ya kutoa mipira kwenye shule zote za msingi za Tanzania, na mpaka sasa hivi bado wana mpango huo. Tunategemea wakati wote tunaweza kupata mipira ya namna hiyo. Tukianzia kwenye ngazi ya shule za msingi, tukaja na hawa vijana wengine ambao wako mtaani, naamini tunaweza kuwa na timu bora za wanawake katika mikoa yetu.
Ngazi ya mkoa mtawashika mkono kwa namna gani?
Ngazi ya mkoa, tutakachokifanya baada ya wilaya zote kuwa na timu za mpira wa miguu za wanawake, tutafanya mashindano ya mkoa yatakayoshirikisha timu zote za wilaya zote zinazounda mkoa. Tuunde timu moja ya mkoa ambayo naamini itakuwa ni timu bora zaidi.
Na mshauri wako kwa vilabu vyote kuanzia ngazi ya wilaya?
Vilabu ngazi ya wilaya na vyenyewe vingeenda na programu hiyo. Kwa mfano katika timu zinazowakilisha nchi yetu, zile timu nne zinazocheza, mfano Simba, Yanga na nini, mmoja ya kanuni ya club licensing, timu yoyote inayoshiriki mashindano ya CAF na FIFA lazima iwe na timu ya wanawake.
Ya, naitwa Karimu Amri ambaye ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Karagwe.
Naam, ni kwa namna gani sasa unaenda kufufua hasa swala la soka kwa wilaya ya Karagwe?
Swala sio kulifufua bali kuliendeleza, kwa sababu soka la Karagwe ni kubwa na lipo. Sasa tunaenda kuweka mikakati mizuri kuendeleza soka letu. Ya, wananchi wawe na imani sana na sisi. Tunakuja kuendeleza soka la kina mama kwa kuunda zile timu zetu, at least kata za Karagwe, hata kama ziko kata 20 tupate timu za kina mama hata 5 4. Lakini nitashirikiana na viongozi wa chama cha mpira wa miguu wa kina mama ili tuanzishe ligi ya kina mama haraka iwezekanavyo ili tuweze kupata vipaji baadhi. Lakini pia sitawasahau veteran, tutaanzisha klabu za veterans ambapo na mimi kama mwenyekiti nitakuwa ni mzee ambaye anadondoka uwanjani, nitakwenda kucheza pia.
Mwenyekiti wa mkoa amezungumzia changamoto ya wanawake, inaanza pia na wazazi wanavyoona watoto wanashiriki michezo wanafikiria tofauti. Labda hii unawaambiaje wazazi kuondokana na mila potofu katika kuhakikisha wasichana na wanawake wanashiriki?
Ya, kwanza nishukuru. Kwanza nadhani hata tukiwaambia wazazi bila wao kuwapa elimu zaidi pia ni kazi ngumu. Lakini tuendelee kuwaomba wazazi na tuendelee nanyi waandishi wa habari kuendelea kuelimisha kwamba michezo pia ni kama ni ajira kabisa, ni elimu tosha, lakini pia ni afya zao za watoto wao. Hakuna linaloharibika kwa watoto wa kike wanaposhiriki mpira wa miguu. Saizi mpira wa miguu wa wanawake duniani ndio kitu kinaangaliwa zaidi saizi. Ndio washabiki wengi tuko huko. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi walione ni jambo la kawaida sana, waruhusu watoto wao wa kike, twendeni tukashiriki katika michezo, tukuze mpira wa miguu ndani ya mkoa wetu na wilaya yetu.
Naam, kuna changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza katika ligi mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza. Ukiwa ni mwenyekiti sasa unaenda kupambana nazo kwa namna gani na unawaahidi nini wale wanaoshiriki ligi?
Ya kwanza ni washukuru wadhamini wetu wa ligi hizo.
Nitakosea sana nisiposema asante Mheshimiwa mbunge wetu Innocent Bashungwa kwa ligi ambayo niseme katika wilaya zote Tanzania sisi ndio tuna ligi kubwa ya Bashungwa Cup. Kwa hiyo ni swala la kujivunia uongozi wetu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Karagwe kwamba tuna mdhamini mkubwa anayependa soka, tuna mbunge wetu anayependa mpira. Haya vitu, kuna wabunge ambao hawapendi mpira hawezi kufanya jambo hili. Lakini uliozungumzia swala la changamoto, hakuna kazi ambayo haina changamoto, lakini tutakaa na kamati zao husika na tutaweza kusahihishana changamoto zilizotokea zisitokeze kwingine.
Ushauri wako kwa vijana wanaoshiriki soka?
Ya waje tushirikiane tukuze mpira ndani ya wilaya yetu.